Takwimu zinaonyesha katika kundi la watoto wa kike 1,000 umri chini ya miaka 19, basi watoto 111 mpaka 131 hupata mimba na kukatisha masomo yao ama shughuli zao za msingi. Kama wewe ni baba unahitaji kuwa na familia bora, utahitaji kuwa na fedha ili mtoto wako asiingie katika kundi la watoto 111 mpaka 131 kutokana na reti ya vijana wengi kuwarubuni watoto wa kike na kuwapatia mimba kisha kukimbia au kutohudumia mimba hizo. Lakini kama huna fedha ni ngumu kuepuka. Mabinti wengi wanapoanza kukua hutamani kupendeza, kuvaa vizuri, kutumia vitu vizuri, kwenda na fashion. Pindi anapokuwa mbele za watu naye aonekane ni mtu. Anaweza kusahau hata uhalisia wa kipato cha nyumbani kwao. Nadhani mababa wengi mnafahamu hilo. Kama huna fedha, hautojiwekea standard, utatoka na kila aina ya mwanamke atakayokuwa mbele yako. Hautojiwekea aina fulani ya wanawake, mimi ndio natamani huyu leo na kesho awe mama wa watoto wangu. Wapo aina ya wanawake ambao wazazi wote hatutamani mabinti zetu wawe kama wao. Kama huna fedha, ukizeeka utapata taabu sana, utataabika sana, utashindwa kuwa na kauli juu ya mabinti zako na vijana wako pale nyumbani. Watakurubuni kwa vizawadi vidogo vidogo, baba shati hili, baba suruali hii, baba fedha hizi za kununua umeme, baba fedha hizi za kununua mbegu, baba fedha hizi badilisha hiki, badilisha kile nyumbani. Kwa sababu hauna fedha, utakubali na wala hutaweza kuwauliza fedha hizi mnatoa wapi. Kama huna fedha, heshima inapungua ndani ya familia. Kuna muda utahitaji kuwakumbusha binti zako, nani baba humu ndani? Baba yenu naongea, nanyi mnaongea. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Haijalishi umemlisha mwanamke miaka mingapi, siku moja akinunua chakula ndani ya nyumba, dunia nzima au mtaa mzima utafahamu. Na itakuwa ni kero kupitiliza, kero.
Kama huna fedha, kikao cha familia kinaweza kikaendeshwa bila wewe kuwepo. Hata kama ulikuwa na mchango mzuri na mawazo mazuri yatapuuzwa tu.
Kama huna fedha, sahau kuhusu mlo kamili, utakula chakula cha kujirudia kila siku. Tafuta fedha ili uweze kula mlo kamili. Kama huna fedha, usiogope kukomenti. Komenti hapo chini tufundishane namna ya kufungua YouTube account na ukaweza kupata kipato, namna ya kutengeneza Google AdSense account ukaiunganisha na website yako ukaweza kupata kipato, namna ya kutumia freelance, namna ya kufanya freelancing ukaweza kupata kipato. Zipo njia nyingi sana tunaweza kujadili ukapata kipato na ukavunja mnyororo wa maskini. Ewe mwanaume, wewe ndo kichwa cha familia. Kikao chetu cha leo kinaishia hapa.